Wao ndio wenye haki na nafasi ya kuwarejea waliokuwa wake zao, fi dhalika, katika suala zima la rejea. Kwa hivyo Qur'ani kama ilivyokuja kuelezea hukumu ya kuacha, ikatwambia idha talaqtumun nisaa fatalliquhunna liiddatihinna wa ahsul idda. Limekuja tena tamko jingine katika Qur'ani linatuambia wa buulatuhunna, na waliokuwa waume zao, ahaqu biraddihinna, wao ndio wenye haki zaidi ya kuwarejea waliokuwa wake zao, fi dhalik. Waqala sallallahu alayhi wasallam, kwa upande wa hadithi Mtume sallallahu alayhi wasallam alisema li Umar ibn al-Khattab, kumwambia Umar wakati alipompa taarifa za kijana wake kuwa amemwacha mkewe, akamwambia murhu Umar, muamrishe kijana wako, falyuraji'uhu, amrejee mkewe. Muamrishe kijana wako amrejee mkewe. Kwa nini alitakiwa amrejee mkewe? Ni kwa sababu mme alimuacha mkewe katika kipindi ambacho si sunna kumuacha mke. Kwa hivyo mwambie amrejee, baadaye afuate taratibu, ili atakapokuja kutaka kumuacha amuache katika taratibu na mazingira ya kisunna. Na hivyo ndivyo tulivyoelekezwa. Kwa hivyo hadithi nayo imekuja kututhibitishia hilo. Ama ijmai ya wanawazuoni, qala Ibnul Mundhir, amesema Ibnul Mundhir, anasema ajmaa ahlul ilmi, wamekubaliana wenye ilmu, ala anna alhurra, kwamba mwanamume muungwana, idha talaqa duna thalathi, akimuacha mke talaka zilizokuwa hazijatimia tatu, anna lahu rajaata fil iddati, kwamba huyo mume ana haki ya kumrejea mkewe ikiwa bado mkewe yuko katika eda. Na kama ilivyotuelekeza Qur'ani katika Suratu Talaq, unayetakiwa kudhibiti mwenendo mzima wa eda ya mke utakayemwacha ni wewe mume, sio mke. Wakati mwingine mke anaweza akawa kachukizwa na wewe akakupelekea eda ukaiona imemaliza. Kama nini, anaweza akawa wewe umemkera na hakutaki tena, mkaanza kwenda kuambizana eda vipi, shakwisha eda ishamaliza. Kumbe uliotakiwa kudhibiti eda ni wewe muachaji. Idha talaqtumun nisaa fatalliquhunna liiddatihinna wa ahsul idda. Unatakiwa ahali wako umjue utaratibu wake wa hedhi ni siku ngapi, huu unatakiwa uujue. Lakini wakati ulipomuacha, ulimuacha akiwa katika hali gani? Uwe unajua leo ninatoa talaka kwa ahali wangu, yuko katika hedhi, hayuko katika hedhi. Hilo vile vile ulijue. Au mnamuacha mke wangu mjamzito au si mjamzito, hilo vile vile ulijue. Kuna watu wengi huulizana kuhusiana na mke akiachwa na ujauzito kaachika. Jawabu, kaachika.
Mke akiachwa na hedhi kaachika? Jawabu, kaachika. Ndio maana Mtume akamwambia Omar, nenda kamwambie mwanao amrejee mkewe. Neno rejea linakuja baada ya talaka kuwa imethibiti. Kwa hivyo tunatakiwa tunapotaka kutoa talaka tujue mke wangu yuko katika twahara. Je, twahara hii nimekutana naye au sikukutana naye? Eda inaweza ikawa fupi sana, isipokuwa wanaoachwa hawajui utaratibu wa eda. Kuna watu wanafikiria eda zote ni miezi mitatu. Ni makosa. Eda ni kurui tatu, iwe hedhi au iwe twahara, ni kurui tatu. Eda ni kurui tatu au twahara tatu au hedhi tatu, ndiyo eda. Kwa hivyo mtu anaweza akaachwa yuko katika twahara, na ile twahara hajaguswa na mumewe, lakini twahara anapewa talaka asubuhi, inafika usiku kaingia katika siku zake, twahara moja ishamaliza. Sijui munanifahamu. Itakuwa twahara moja kashamaliza, madam twahara hii anayoimaliza aliyopewa talaka hakuwahi kuingiliwa na mumewe toka alipokuwa twahara. Kwa hivyo inawezekana twahara moja akamaliza kwa siku moja au siku mbili, akaingia katika hedhi. Akija akaingia katika twahara nyingine, tayari twahara ya pili. Akiingia katika hedhi, akiingia katika twahara nyingine, eda imemaliza. Wewe unaweza ukawa unahesabu huku bado bado. Kuna watu wamerejea hali ya kuwa sio wake zao tena, na kuna watu wamerejewa hali ya kuwa sio wa kurejewa bali wa kuolewa tena. Lakini vile vile kuna akina mama humu wanasema wamemaliza eda kabla ya kumaliza eda. Kwa mfano, mwanamke ambaye anakuwa hapati hedhi zake kwa sababu gani? Kachoma masindano, utaratibu umepotea, miezi mitatu, miezi minne hapati twahara. Kwa hivyo huyu hawezi kuanza hisabu ya eda mpaka atakapokuja kuanza kuingia katika twahara, ndio itakuwa twahara ya kwanza. Kwa hivyo anaweza akakaa miezi 6 hajaanza hata hiyo eda yenyewe kukaa, mpaka aje kuiona, ndiyo hapa sasa anaanza kuhesabu hii ni twahara ya kwanza. Huo nao mtihani mkubwa kutokana na madonge na masindano tunayoyatumia na majiti tunayoyaweka mwilini. Hapa tunavurugikiwa. Tayib, warajaatu la takunu illa fi talaqin raj'iyin, rejea haiwi isipokuwa katika talaka rejea. Wa huwa talaqu alladhi min nikahin sahihin wa waqa'a ba'da dukhuli au alkhalwati. Hii talaka yenyewe ilikuja ikatuka baada ya mume kuingiliana naye mkewe, au ilikuja ikatuka baada ya mume na mke kukaa faragha. Kwa madhehebu ya Imam Ahmad, mwanamke na mume wakikaa faragha, hata kama hawakufanya tendo la ndoa, lakini walikwisha kuoana, hata mahari inakuwa imemaliza kwa msimamo wa Kihambali. Ama kimadhehebu nyingine, mpaka mtu aende shamba. Sasa talaka itakapokuja itafuata mazingatio hayo tuliyoyasema. Ama kwa upande wa hadithi katika somo letu An Imran ibn Husayn radhiyallahu anhu annahu suila, aliulizwa Imran ani rajuli, kuhusu mtu yutalliqu, anawacha mkewe, thumma yurajiu, kisha anamrejea mkewe, wala yushhidu, lakini haweki ushahidi. Kasema tu nimekuacha, hapakuwepo na shahidi yoyote, kasema hivyo. Na talaka, watu wengi wanadhani yale maandishi. Talaka ni yale maneno anayoyasema yule anayestahiki kutoa talaka. Kwa hivyo kama anaandika katika karatasi, anathibitisha tu. Manake kuna watu wengi wana fikra ya kwamba akisha kuandika talaka akiitia mfukoni mwake, kabla hajamkabidhi yule mkewe, huyo mwanamke hajaachika. Ili hali wakati anaandika alisema mimi fulani bini fulani nimemuacha mke wangu talaka moja. Haya maneno nimemuacha mke wangu talaka moja, wakati anayaandika anayasoma, tayari mke hapa kashaachika, hata kama ile karatasi hajamkabidhi. Ameiona mwenyewe karatasi mfukoni, kachukua mwenyewe. Hatuzingatii karatasi. Wakati ulipoandika hii karatasi, ulizungumza yale maneno ya talaka au hukuzungumza? Ndio tunachokizingatia, eh? Tunafahamiana mashehe? Ehe, tunazingatia maneno. Kwa hivyo wewe karatasi ukimpa kashaachika, na wala sio lazima mpaka asikie muachwaji mwenyewe. Wewe hata ukiwa Dar es Salaam ukasema mimi mke wangu nishamuacha, ni kurudi kumpa taarifa tu, mimi nilikuacha kutoka siku fulani, hukuwa mke wangu, sio mpaka asikie. Kwa hivyo kuna mtu ana tabia anamuacha mkewe kisha anamrejea, wala yushhidu, lakini haweki ushahidi. Faqala, akasema Imran, ashhid ala talaqiha, wewe weka ushahidi juu ya talaka ya huyo aliyeachwa. Wewe si unayo taarifa hiyo? Nenda kaweke ushahidi, jamani, fulani na fulani leo tarehe fulani, fulani kamuacha mkewe. Tumefahamiana? Tayib. Wa ala faqala ashhidu ala talaqiha wa ala raj'atiha, vile vile rejea yake. Rawahu Abu Daud, rawahu Abu Dauda hakadha mawqufan, hivi hivi hadithi ikiwa mawquf, wa sanaduhu sahihun, na hii hadithi sanadi yake ni sahihi. Wa akhrajahu al-Baihaqi, lakini hadithi hii ameitoa Imamu al-Baihaqi, imekuja bilafdhin, kwa tamko, anna Imran ibn Husayn radhiyallahu anhu suila, aliulizwa, an amman suila amman rajaa mraatahu, kuhusu mtu ambaye anamrejea mkewe, walam yushahid, lakini hakuweka ushahidi. Faqala fi ghairi sunnatin, akasema mtu akiacha mke au akimrejea mke bila ya kuweka ushahidi, amefanya hivyo nje ya sunna ya Mtume. Sunna inatutaka tuweke ushahidi. Faliyushhidi lana, mwambie akatoe ushahidi hivi sasa kwamba amemuacha huyo mkewe. Ushahidi huu madhumuni makubwa ni kuondoa mazonge, Ama ndoa ikiwa mtu atamuacha mkewe hata kama hakuweka ushahidi, ndoa imemaliza. Sawa. Zada Tabarani, Imamu Tabarani amezidisha fi riwayatin wayastaghfirillaha, amuombe msamaha Mwenyezi Mungu kwa tendo lake la kumwacha mke au kumrejea mke bila ya kuweka ushahidi. Hadithi yetu ya pili ambazo zitakuwa na mjumuisho wa maelezo kwa pamoja, an Ibni Umar radhiyallahu anhuma annahu, kwamba Abdallah yeye lamma talaqa mraatahu, alipomwacha mkewe, qala nabiyu sallallahu alayhi wasallam, alisema Bwana Mtume sallam li Umar, muruhu, muamrishe mwanao, faliyurajiiha, amrejee mkewe. Sasa katika hizi hadithi mbili, jambo la kwanza ambalo tunalichukua, ithbatu asli mashru'atin au mashru'iyati irja'i zawjati almutallaqa ila ismati nikahi zawjiha, sharia ya kurejeshwa mke katika ndoa ya aliyekuwa mumewe. Sharia hiyo tunaipata kupitia katika hadithi hii, birrajaati almu'tabarati, kwa rejea yenye kuzingatiwa. Jambo la pili, arrajaatu la budda an takuna fi talaqin raj'i, rejea lazima ipatikane katika talaka ya kurejea. Amma talaqul bainu bainunatan kubra au sughra, talaka bain fala tasihhu raj'atu fihi, mtu akimwacha talaka tatu mkewe hawezi kumrejea. Mtu akimwacha talaka moja mpaka eda ikamaliza hawezi kumrejea. Mtu akimwacha mke kwa njia ya khuluu hawezi kumrejea. Jambo la tatu, inna raj'ata la yu'tabaru fiha ridha zawjati, kurejea hakuzingatiwi mpaka mke aridhike. Ikiwa hakuzingatiwi kuridhika kwa mke, kuridhika kwa bamkwe ndo hakuhusiki kabisa. Hakutegemei mtu kumrejea mkewe mpaka aridhike mama mkwe, mpaka aridhike baba mkwe, wakae kikao cha familia kumjadili fulani anataka kumrejea mkewe, hilo halipo. Mwenye mamlaka hayo ni mume. La budda an takuna, nasema inna raj'ata la yu'tabaru fiha ridha zawja liadami dhikriha huna, kwa sababu hakutajwa hapa. Waliqaulihi ta'ala, na kwa ushahidi wa Allah, wa buulatuhunna ahaqu biraddihinna fi dhalika ay fil iddati. Kwa hivyo rejea iko katika mamlaka ya mume. Namba nne katika tunayojifunza kupitia hadithi hizi, inna rajaata, kwamba rejea haqu min huquqi zauji wahda, ni haki miongoni mwa haki za mume peke yake. Katalaki, kama ilivyokuwa talaka, ameondoka ndugu, hawezi kusema baba mkwe, basi mkwe wangu na kuandikia talaka, au kaka kaondoka, kaka mtu aseme basi mie naandika talaka kwa niaba ya kaka. Hakuna mwenye mamlaka ya kumwacha mke wa mtu, hakuna. Kwa hivyo na talaka iko hivyo hivyo, falaisa lizaujati wala lighairiha sifatun fihi, Hana haki mke wala mtu mwingine sifa yoyote katika jambo la kurejea. Jambo la tano, istihbabu lishhadi ala talaq, ni sunna kuweka ushahidi wakati mtu anaacha, liyahsula tawthiqu, madhumuni makubwa kupatikanwa ule uhakika. Basi waqad ajmaa alulamau ala anna talaqa jaizun wa nafidhun, talaka inajuzu na inapita, walau lam yahsul alaihi ishhadun, hata kama hapakuwekwa ushahidi. Hilo lifahamike. Tayib, tukimaliza mlango wa rejea, tunakwenda mlango mwingine wa ilai. Ilai ni kuwapa mtu, kumwapia mkewe kwamba hatofanya mahusiano naye. Hiyo ndiyo ilai, wallahi sitafanya jambo fulani na wewe. Hili jambo limethibiti katika kitabu, hili jambo limethibiti katika sunna, na vile vile limethibiti katika ijmai. Ama kitabu, qauluhu ta'ala lilladhina yu'luna min nisaihim, kwa wale ambao wamewaapa wake zao kwamba hawataingilia, basi tarabusu arbaati ashhurin, wale wake watatakiwa wangoje miezi minne kuwangojelezea wale waume zao, watarudi katika vile viapo vyao, maisha yaendelee, au kule kuwapa kwao lengo lao wanataka watoe talaka, watangojea miezi minne. Wa amma sunnatu, ama kwa upande wa hadithi, ushahidi uko katika hadithi inayosema faqad ala rasulullahi min nisaihi shahran, Bwana Mtume aliwaapa wakeze mwezi mzima kwamba yeye hatokuwa karibu nao, na alifanya hivi Mtume kwa kuwaadabisha, kwa sababu wakeze walimtaka mambo ambayo kimsingi hayako katika mpangilio wa Bwana Mtume, walitaka tarafuhi zaidi. Mtume sallallahu alayhi wasallama akawaapa wakeze kwamba hatukuwa karibu nao kimahusiano. Na hivyo wakati mwingine mke huwa anaadabishwa ndani ya nyumba, kama anakuwa mwenendo wake si mzuri, badala ya kumpelekea samaki mnene unampelekea kosha, badala ya kumpelekea mchele wa Mbeya unampelekea mapembe. Mapembe unayompelekea nazi yanakuwa hayana, mpaka ajiulize, mume wangu hali yake ni ile ile, lakini mboni amebadilika, huduma zimekuwa sizo, ili aweze kujirekebisha. Uislamu unaturuhusu kufanya hivyo, unaturuhusu kufanya hivyo. Kwa hivyo Bwana Mtume na yeye aliwaapa wake zake kwa mwezi mzima. Tayib, vile vile tunasoma ilau almuharram aktharu min arbaati ashhuri, ila iliyokuwa haramu iko zaidi ya miezi minne. Akimwapa mtu mkewe zaidi ya miezi minne ni haramu. Waqad ajmaa alayhi alulamau fil jumlati, wanawazuoni wamekubaliana juu ya suala la ilai kiujumla. Ama kwa upande wa hadithi, hadithi ya kwanza, an Aisha radhiyallahu anha qalat, Mama Aisha anasema ala Rasulullahi, Aliwafanyia ilai mjumbe wa Mwenyezi Mungu min nisaihi, wakeze, wa harama, na kwa hiyo ilai maana yake akawaharamisha kwamba hawezi kufanya nao tendo la ndoa, kwa hivyo wakawa haramu. Fajaala alhalala haraman, akalifanya jambo la halali kuwa haramu. Wajaala lilyamini, lakini mwisho wa siku akaja akajaalia kwa kiapo alichokiapa kafaratan, akajaalia kafara ili aweze kutoka katika kile kiapo ambacho ameapa. Ikawa hivyo. Rawahu Tirmidhi wa ruwatuhu thiqatun. Hadithi ya pili, an Ibni Umar radhiyallahu anhuma qala, anasema Sayyidina Ibn Umar, idha madhat arba'atu ashhurin, ikiwa itapita miezi minne baada ya mtu kumuapa mkewe, waqafa almuli hatta yutalliqa, ikipita hiyo miezi minne katika hicho kiapo, waqafa almuli, yule aliyeapa atapewa muda, hata yutalliqa, imma arudi katika kiapo chake atoe kafara tuliyamini, au aandike talaka amuache mkewe. Wala yaqa'u alayhi talaqu hatta yutalliqa, lakini haituki talaka kwa mtu kuwakwa na mumewe hata kama ikafika miaka 100, haiwi hiyo ndiyo talaka. Wala kutokukutana mtu na mumewe hata kama ifike miaka 50, hiyo siyo talaka. Talaka mpaka mume atamke talaka kwa mkewe, au kama mume hajulikani aliko, mke aende akaombe maelekezo kutoka ofisi ya kadhi, mimi nimeshashindwa kuvumilia, naiomba mamlaka hii imtangazie mume wangu popote alipo, ima arudi tuje kuanza maisha, kama hayupo nijue nipate kuachika niende kwa mume mwingine. Anafanya hivyo, lakini kwa kuto kukutana na mumewe miezi miwili mitatu minne, hata kama wanalala nyumba moja, kila mmoja analala na suti yake, bado hiyo siyo talaka. Tayib, akhrajahu al-Bukhari.